Ni muhimu kufahamu haya. Nataka niseme jambo moja kwamba haya yote niliyoyasema hayamaanishi kwamba tusitekeleze mpango mpya uliowekwa mbele yetu. Nataka kila mtu afahamu kuna ugonjwa wa COVID-19 ambao ni ugonjwa umetikisa dunia na nchi yetu imechukua msimamo tofauti na nchi zingine zozote. Waheshimiwa wabunge, nataka kutumia nafasi hii kuwatia moyo. Msiogope. Msiogope mnapoambiwa kwamba kuna phase ya pili ya COVID-19. Kilicho na nguvu nyuma ya COVID-19 ni woga uliotengenezwa juu ya COVID-19. The fear over COVID-19 is even powerful than COVID-19 itself. Watanzania wote na watu wote tushinde woga, tusiogope, tumeshinda, tusonge mbele. Na msimamo wetu wa kutokuchanjwa na msimamo wetu wa kutokufanya social distancing ni msimamo sahihi na utatufikisha mahala sahihi. Cha mwisho, Mheshimiwa Spika, watu wengi wanazungumza zungumza kusahau tulikotoka, wakifikiri historia. When you don't remember where you're coming from, you are bound to make mistake to go where you're going thinking you are doing development, but you may do the same because you don't know where you're coming from. Nchi yetu kule nyuma ilikuwa na miradi ya wachimba madini. Tulikuwa tunapewa, Mheshimiwa Spika, royalty peke yake. Nchi yetu ilikuwa inapata royalty peke yake kwenye makampuni ya madini. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais amesukuma, tunapata almost 50% na Tanzania ni wamiliki wenza wa madini yanayochimbwa na kampuni za madini. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana.
Shukrani sana. Mheshimiwa Agnes Hokororo atafuatiwa na Mheshimiwa Muharami Mkenge. Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota ajiandae.
Mheshimiwa.